Vyombo vingi vya habari kutoka Nigeria vimekuwa vikiripoti mpaka sasa hivi kuhusiana na taarifa ya kifo cha mtoto wa kiume wa Davido, anafahamika kama Ifeanyi Adeleke, ambaye ametimiza umri wa miaka 3 juzi tu. Na taarifa hizi zinasema kwamba amefariki dunia mara baada ya kuzama kwenye bwawa la kuogelea maarufu kama swimming pool ambalo lipo nyumbani kwao. Ukipita sasa hivi kwenye peji tofauti tofauti za Nigeria utakuta vyombo vya habari kutoka huko vikiripoti kuwa mtoto huyo alifariki siku ya jana ambayo ilikuwa ni Jumatatu Oktoba 31 mwaka 2022, lakini taarifa zake zimeanza kusambaa usiku wa kuamkia leo. So hizi ni taarifa ambazo ziko kwenye mtandao sana, japo Davido wala Chioma hawajathibitisha, lakini ukipita kwenye page tofauti tofauti za habari Nigeria utakutana nayo hii taarifa ambayo si nzuri kwa upande wa Davido na familia yake. Tunaendelea kusubiri taarifa rasmi kutoka kwenye familia ya Ifeanyi Adeleke, namzungumzia David Adeleke mwenyewe, lakini pia Chioma kuweza kuzungumza nini hasa kimeweza kutokea na ipi ndio taarifa sahihi kuhusiana na habari hii hapa. Endelea kutufuatilia sisi hapa SamMisago TV kama chanzo chako namba moja cha habari. Mimi nitahakikisha kwamba kila ambalo nitakuwa nalipata basi nitaku-update hapa, na wewe hakikisha tu umesubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia umeturn on notification ili kila taarifa mpya ambayo tunakuwa tunaiweka hapa basi iwe inakufikia wewe popote pale ambapo unakuwa. Davido anakuwa ni msanii wa pili nchini humo kumpoteza mtoto wake kwa kuzama kwenye maji, kwani mwaka 2018 mtoto wa msanii D'banj naye alipoteza maisha katika tukio kama hilo. So hizi ni taarifa ambazo zinaendelea kusambaa sasa hizi. Endelea kufuatilia kwa ajili ya update zaidi. Kama itakuwa ni taarifa iliyothibitishwa na familia yake, pia nitakuja kukutoa update hapa.